Kwa ujumla, kwa ile unalozungumza, kwanza ni kuhakikisha kwanza ulinzi katika maeneo yote ambayo watakuwepo. Watakuwa na walinzi wao, lakini sisi kuhakikisha tunalinda mali zitakazokuwepo pale, lakini na wataalamu watakao kwenda pale. Hatutegemei watu wakishaona watu wanapita kwenye maeneo wakaanza kuwafukuza ama kuwajeruhi, kwa sababu mradi huu wa kimkakati ni mradi wa kitaifa. Una faida kwa taifa, lakini faida kwa mkoa wetu na vitongoji na maeneo yote mradi utapita. Kwa hivyo lengo hasa kwa kweli la ziara yetu hapa kwenye radio ni elimu kwa umma kwamba sasa hatimaye mradi unapita. Na akiona mtu amepita kwenye shamba lake, ajue kabisa kwamba ni kwa sababu mradi utapita na atafidiwa. Na ni watoe shaka, maanake watu wengine wanasema oh, hata kama hujaendeleza hautalipwa. Hapa wanalipa kuanzia ardhi. Ardhi ina thamani yake. Lakini pia kama kuna mazao, kama kuna ujenzi, kuna nyumba, kama kuna makaburi, vyote hivyo vitakuwa katika fidia. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi. Na niwaeleze tu wananchi na wananzengo wa Tabora, kukiwa na taharuki, kukiwa na jambo lolote halijakaa vizuri, kuna maeneo mbalimbali mnaweza kufikisha taarifa. Mnao viongozi wenu katika ngazi ya kata, mnaweza mkafikisha kwa mkuu wa wilaya, mnafikisha mpaka kwa madiwani wenu, mnafikisha mpaka kwa mkuu wa mkoa. Kwa hivyo ili la fidia mimi nasema watu wasiwe na shaka kabisa. Lakini la muhimu zaidi ni usalama kwa kweli. Tunategemea watakuwa Tabora, watakaa salama na mpaka mradi utaisha salama. Lakini pia ujenzi, ulinzi wa miundombinu yote ya reli, alama zile na vifaa mbalimbali vitakavyokuwepo, kuanzia vifaa vya ujenzi. Hatutegemei tuone sasa wananzengo wakaanza kuchukua cement usiku wanazitorosha, italeta aibu sana. Na sisi kama walinzi hapa na mwenyekiti kama mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama, kwa kweli hatutavumilia tukaona jina linachafuliwa kwa ajili ya watu wachache. Tutachukua hatua kali na stahiki kabisa.